Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na leo namshukuru Mungu sana kwa sababu ni Jumatatu njema ambayo tunajiweka wakfu kwa Bwana kama ilivyo desturi ya kwamba Mungu akawe upande wetu wiki hii, tukatengwe na hila zote za adui na tukatengwe na uharibifu wao wote, lakini tukatengwe kwa ajili ya kupokea baraka, tukawekwe katika kundi la wanaoenda kubarikiwa sana wiki hii. Na tunamshukuru Mungu ya kwamba tumeingia mwezi huu wa saba, na Bwana alisema nasi ya kwamba huu ni mwezi wa ibada, mahali ambapo tutakuwa tuna utulivu sana na tutasikia kutoka kwa Bwana. Na wiki hii kwa wewe ambaye uko tayari kufunga, tunaweza tukafunga pamoja kwa ajili ya kutafuta uso wa Bwana kwa kipindi hiki cha ibada. Tunataka Mungu akasimame pamoja nasi. Maandiko yanasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kusali, kwa maana ya kwamba tunahitaji kwenda kwenye level fulani, lakini tunataka kuitengeneza njia iliyonyoka kwa ajili ya mwezi huu. Tukamwone Bwana akitupa neema ya kutulia, tupate utulivu wa ibada. Na nakuhakikishia huu ni mwezi wa testimonies, huu ni mwezi wa shuhuda, kwa sababu kila aliyetulia kwa Bwana, Bwana alisema naye. Kwa huu ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa Mungu kusema na watu wake. Atatupa maelekezo mengi sana. Kuna namna Mungu atatupa ushirika na Roho Mtakatifu kwa viwango ambavyo hatujawahi kuvipata hapo awali. Kwa hiyo ni mwezi wa tofauti sana. Na tunapoenda kutembea katika ibada mwezi huu, tunatengeneza maisha yetu ya kimuunganiko. Mara tutakapomaliza mwezi huu, muunganiko wa ibada utakuwa ni mwepesi sana. Utamwona Bwana akikupa neema kwenye kuunganika katika kumtafuta yeye. Kwa hata utakapolitia jina lake, utakuwa na muunganiko, kwa sababu tayari umekaa kwa mwezi mzima, umekuwa katika hali ya ibada na utulivu usio wa kawaida. Kwa hiyo huu sio mwezi wa kawaida, ni mwezi wa ajabu sana ambao Mungu anaenda kutengeneza bond, anaenda kutengeneza muunganiko, anaenda kufanya connection kati ya yeye na watu wake. Kwa kutakuwa kuna ibada isiyo ya kawaida kwa kila atakayekubali kutembea katika wingu hili, na ninajua ya kwamba Bwana atakusaidia. Kwa hiyo tunapoenda kufunga wiki hii nzima, tutaenda kuwa na mfungo, tuutafute uso wa Bwana, kukaa karibu na ibada, tujitengenezee njia iliyonyoka. Utakaa katika hali ya mfungo, utakaa katika hali ya kutokula. Kuna wengine nikawaambia ili tuweze kwenda pamoja, nikawaambia ukiweza kunywa kimiminika we kunywa, lakini chakula usile. Tunataka twende kwenye mfungo, lakini mimi natoa maelekezo kwa yule ambaye atataka, lakini si kwamba ni sheria unywe kimiminika, lakini nataka twende wengi zaidi katika mfungo huu, tuwe wengi, tuweze kutembea katika hali ya unyenyekevu mbele ya uso wa Bwana. Tumwambie Mungu tupo hapa, tuhudumie, tupo hapa. Mfungo ni kumwita Bwana, ni kumwambia Mungu tupo hapa, tunahitaji msaada wako. Yeye Mungu ni roho, anaelewa ya kwamba hawa ni watu wangu wanaohitaji msaada wa kujiungamanisha na ibada, kwa maana peke yao hawawezi. Kwa hiyo ninahitaji mtu mmoja ambaye yupo tayari kuenenda katika mfungo huo, basi tutaendelea na mfungo wakati tunaendelea kusimama katika unyenyekevu mkubwa wa ibada, na Bwana atatuonekania. Lakini pia tunapoenda kujiweka wakfu siku ya leo, kama ilivyo kawaida, tunaenda kulitia jina la Bwana. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 29 mstari wa 31, ndipo Hezekia akajibu akasema, sasa mmejifanya wakfu kwa Bwana, mmejifanya wakfu kwa Bwana. Karibuni mkalete dhabihu na matoleo ya shukrani nyumbani mwa Bwana. Basi kusanyiko wakaleta dhabihu na matoleo ya shukrani, na wote wenye moyo wa ukarimu wakaleta sadaka za kuteketezwa. Kumbe katika nyakati hizo walijiweka wakfu kwa Bwana, walitengwa kwa ajili ya Bwana, na wakaenda na sadaka za kujiweka wakfu kwa Bwana, sadaka za shukrani kwa Mungu aliye hai. Sasa tunataka twende tukajiweke wakfu kwa Bwana siku ya leo. Kama ilivyo kawaida, tunataka twende tukamwambie Mungu pekee yetu hatuwezi. Safari ya wiki hii tunahitaji neema yako.
Kipindi tunakaa kwenye utulivu wa kutulia kwenye maombi, tunahitaji kubarikiwa, tunahitaji milango iwe wazi. Tukae kwenye kundi la watu watakaoinuliwa sana, tukae kwenye kundi la watu ambao Mungu unaenda kufungua milango kwao, tukae kwenye kundi ambalo Bwana unaenda kufanya jambo jipya kwao. Nataka twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu tupo tayari, tunajiweka wakfu katikati ya uwepo wako, tuhudumie. Mungu aliye hai, tukatengwe na hila za adui, tutengwe na magonjwa, tutengwe na hila za uharibifu ziwa zote, spiritual attack ziwa zozote, uvamizi wa kiroho wao wote kwetu, kwa watoto wetu, kwa wenza wetu, kwa mali zetu. Tukajitenge na uharibifu makazini kwetu, tujitenge na roho za uharibifu kwenye mahusiano yetu. Tunamhitaji Bwana. Nilisema wiki iliyopita ya kwamba unyenyekevu, unapoenda mbele za Bwana na kujiweka wakfu, ni hali ya kunyenyekea, kumwambia Mungu, peke yangu siwezi, ninahitaji msaada wa karibu kutoka kwako. Unapojiweka wakfu kwa Bwana kwa lugha nyepesi, ama kwa tukio hilo ni la kinyenyekevu zaidi, kumwambia Mungu ninahitaji univushe. Ni hali ya kutokuwa na kiburi, kusema ya kwamba itawezekana mimi kuvuka wiki hii kama vile nilivyovuka miaka ya nyuma. Hiyo ni kiburi, kwa sababu sio wote wanaofanikiwa kuvuka hizi wiki. Lakini tunapopata neema mbele za uso wa Bwana, tunamwambia Mungu hatuwezi peke yetu, tunahitaji msaada kutoka kwako. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu kwa unyenyekevu sana, tukimwambia Mungu tunahitaji neema, tunahitaji kuvuka. Tumeshika sadaka zetu za kujiweka wakfu kwako. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya mali zetu, kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya ndoa na vyote vinavyotuzunguka tunaviweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Hatutaenda peke yetu, tutahitaji msaada wa Bwana. Nataka tuende mbele za Mungu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya neema uliyoiachilia ndani ya wiki hii, e Bwana, tunapoianza wiki nzuri ya mwezi huu wa ibada. Mungu aliye hai, tunaenda kuwa na ibada isiyo ya kawaida. Tunaenda kuwa na ibada ya nguvu isiyo ya kawaida na utulivu usio wa kawaida, e Mfalme. Tunakushukuru kwa ajili ya mfungo huu ambao Roho Bwana umeuachilia mbele yetu, tutakapoenda kupata unyenyekevu wa kutulia katika uwepo wako, e Bwana, ukaseme na mioyo yetu, ukaachilie ibada ndani yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba Roho Bwana ukatulie ndani yetu, ukaachilie muunganiko na wewe, tupate connection, tupate neema ya kuwa na muunganiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwako Mungu aliye hai, tunajiweka wakfu madhabahu ya Anza Siku na Bwana na watu wake. Tunakuja mbele ya uso wako tukijiweka wakfu kwako Mungu aliye hai, ukitupigania, ukitushindia, ukitusaidia, e Mungu aliye hai. Tunaomba neema yako ipitayo akili ya kibinadamu itufunike kwa wiki nzima hii, e Bwana. Tunahitaji neema yako na msaada wako Bwana. Tunajiweka wakfu kwa ajili yetu na familia zetu na watoto wetu na kazi zetu na mahusiano yetu na wenza wetu na biashara zetu na mahali tunapofanyia kazi. Tunajiweka wakfu kwako Mungu aliye hai, ukatusaidie, ukatupiganie, ukatushindie, e Mfalme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho Bwana, tunaomba mafuta yako yakatufunike katika jina la Yesu. Tutembee kwenye upendeleo wako Mungu aliye hai. Tutembee kwenye kuhudumiwa na we Mungu wa kweli. Wiki hii ikawe ni wiki ya ajabu sana, ishara na miujiza yako Bwana, ukafungue milango na malango, e Mungu liye hai. Tukatembee kwenye upendeleo wako Mungu liye hai, tutembee kwenye kibali chako Mfalme, tutembee kwenye neema yako Bwana, ukampiga adui na hila zake na malango yake ya giza hayatafunguka kwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, natamka baraka kwa mtoto wako huyu, natamka neema kama kuhani wako uliyenipa neema, nami natamka neema kwa watoto wako hawa, natamka neema kwa mtoto wako huyu, akasimame kwenye kupendelewa, akasimame kwenye neema, akasimame kwenye mbaraka. Umtenge na hila zote za adui na umtenge kwa ajili ya kufanikiwa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa vile ambavyo umekuwa mwema na mwaminifu. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ni wiki njema ya ushindi. Tutakuwa na ibada na vipengele vya ibada vya mara kwa mara.
Mungu wangu akubariki sana. Unapoishika sadaka yako ya kujiweka wakfu kwa Bwana, basi utaiachilia sadaka yako kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukaiachilia sadaka yako kwenye ile namba ya kawaida ambayo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30. Mungu wangu akubariki sana.